Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
Kwa hiyo kuna watu hapa uko kama jamaa zako kwa sababu baba hajakupeleka shule, unalaumu watu, sawa eh? Kama jamani, mimi baba hajanipeleka shule, maisha yangu ni magumu kwa sababu sijasoma. Oh my God. Kuna watu hawajasoma ni wana hela nyingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
You get my point?
Amen.
Ya tatu anasema toka katika nyumba ya baba, toka katika nyumba ya baba yako, toka kwenye nchi yako, kwenye jamaa zako na kwenye nyumba ya baba nini Ya kuna watu hapa mna mateso ya baba zenu na mama zenu.
Yako.
Praise God. Yeah, lazima utoke kwenye nyumba ya baba yako. Baba yako hata asipokupeleka shule na mama sio chanzo cha kutokufanikiwa wewe. Kazi ya baba na mama ni kuzaa tu. Yaani muujiza ambao mama namshukuru mpaka leo na baba, to make me a child, kuzaliwa tu is enough. Kwa sababu Mungu hakunizaa niende shule nipate degree na master. Hapana. Alinizaa nikiwa anointed. Alimwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba na kabla hujazaliwa na nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia angeenda shule au hajaenda, ilipaswa ajue kwamba mimi ni nabii wa nini? Wa mataifa. Praise God. Kwa kuna watu hapa wamefungwa na mapepo ya baba zao. Amen. Kwa sababu nyumbani kwetu hawakujenga na wewe ujenge. Bwana apewe sifa. Unafungwa na nyumba ya baba. Kama shangazi alikuwa na roga, ni uchawi wake. Aha. Kama mdogo alikuwa mchawi, ni uchawi. Kama baba alikuwa mganga, ni uganga wake. Lakini wewe leo unatoka kwenye nyumba ya baba yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Naongea mtu anielewa hapa?
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natoka.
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 Kwenye nyumba.
Kwenye nyumba Ya baba yangu.
ya baba yangu. Hakuna pepo.
Hakuna pepo.
Wala mzimu.
Wala mzimu.
Wala uchawi.
Wala mchawi.
Wa ukoo.
Wala ukoo.
Wa bibi.
Wa bibi.
Wa shangazi.
Wa shangazi.
Utanifunga.
Utanifunga.
Natoka.
Natoka.
Praise God.
Amen.
Kwa lazima ujue.
Yes.
Umezaliwa wewe ni V8 au Kalina.
Amen.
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 Lazima ujue ukishazaliwa unatoka nyumba ya baba yako, unaanza kujionesha who are you. Amen. Mmezaliwa wengi, wewe ni nani? Toka kwenye nyumba ya baba yako. Hii inahitaji shule. Baba ni kuzaa tu. Nilikuwa nafundisha juzi hapa. Mshukuru mama aliyekuzaa. Amen. Alikuwa mwaminifu. Niwaambia ulianza ukiwa zygote. Nini? Kimjusi. Praise God. Amen. Kizygote. Leo zygote analinga. Wewe unaniambiaje mimi wewe? Wewe. Praise God.
Amen.
Yaani zygote, mwambie mwenzako zygote.
Zygote.
Amen.
Amen.
Kimjusi.
Yes.
Kinakolomea watu. Amen.
Amen.
Unajua mimi, unajua? Mimi ni kiongozi wewe. Mimi ndio si nani? Mimi ni mkurugenzi, mimi ni waziri, mimi si, acha ujinga huo. Bwana pewe sifa. Wewe na cheo chako one time ulikuwa kimjusi, ulikuwa zygote. Ni uaminifu wa mama yako tu. Angeamua kutoka zygote usingeonekana. Clap for your mama. Piga mama yako makofi popote ulipo. You become a zygote one time. Praise God. Lakini mama akawa mwaminifu, akalea zygote. Amen. Zygote kimjusi, kintete, ndio kintete. Umekuwa mtu mzima, una macho, unatembea. Leo mwanangu, hiyo kitu ulioibeba itaanza one step, second step, third step. Baadaye itakuwa ni kampuni kubwa, kiwanda kikubwa. Start as a zygote. Punga mkono wako juu. Mwambie jirani, najua jinsi nilivyo. I know. Kuna mambo yatatokea kwangu. Kuna mambo yatatokea kwangu. Kwa shetani anachodinacho, anakufunga kwenye nchi yako, kwenye nyumba ya baba yako na kwa jamaa zako. That's why unafanya mambo ya kuiga. Praise God. Au na extra. Punga mkono. Kwa sababu nimeona amefungua duka la mangi, naona alichukua fungu la duka la mangi jinsi ilivyo. Bwana pewe sifa. You get my point? Lakini ukijiangalia ndani kuna kitu nakiona you can do in a special way. Ukisikia hiyo kitu, jua Mungu anakuambia my daughter, my son, tayari sasa hivi jiandae, tayari you can do it. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo na ama natoka. So you are anointed.
Yes.
Ulipozaliwa Ulizaliwa ukiwa anointed. Umezaliwa ukiwa, yani una upako wa kutosha. Una upako Una upako Una upako Una upako Una upako Una upako wa biashara.
Wa kutosha. Wa kutosha. Wa kutosha. Wa kutosha. Wa kutosha. Yes.
Una upako wa kazi.
Amen.
Una upako wa heshima.
Amen.
Una upako wa uongozi.
Amen.
Una upako wa fedha.
Amen.
Umezaliwa ukiwa na upako wa fedha. Ni kutake step kutoka kwenye mazingira ya baba yako, ya ndugu zako, ya jamaa zako. Make a step ahead. Praise God.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Yesu.
Bwana Yesu, Mwaka huu unabadilika.
Mwaka unabadilika. Mwezi huu.
Mwezi huu.
Hiki ni kipindi cha pili.
Hiki kipindi cha pili.
Mwezi mwanzo, kipindi cha kwanza kimepita.
Kipindi cha kwanza kimepita.
Umefunga goli au umefungwa?
Umefunga goli, umefungwa.
Tumeingia cha pili cha mwezi wa sita, tarehe 1 leo.
Yes.
Hii miezi 6 iliyobaki mwezi huu, lazima utoke.
Amen.
Lazima utoke.
Amen.
Lazima utoke.
Amen.
Lazima utoke.
Amen.
Lazima utokee mambo.
Amen.
Jambo litokee.
Amen.
Litokee jambo.
Amen.
Hauwezi kuendelea kuwa pale pale. Never.
Amen.
Oh my God. Yaani kuna mtu ameamini yeye yuko pale pale, ni mfuga kuku mmoja, yuko pale pale nyumbani. Yaani ameamini hivyo. Praise God.
Amen.
Na maono. Unajisikia ndani unataka kutoka kwenda kufanya, lakini kesho yako uko pale pale. Praise God.
Amen.
Kwa sihitaji niambiwe au hitaji uambiwe kwamba utamiliki.
Yes.
Unasikia something in you. Is God speaking?
Ndio.
Unasikia kitu ndani yako kinakufukuta fukuta.
Ndio.
Hicho kitu hicho.
Ndio.
Is God speaking? Is God talking?
Amen.
Is God speaking?
Amen.
Is God talking?
Amen.
Is God speaking?
Amen.
Manda zoka bayanda mazaya.
Yes.
Take a one step ahead.
Amen.
Take action.
Amen.
Usiwaze ni nini. Uwe msukumo.
Ndio.
Fungua kampuni. Tembea tembea. Sema Bulela. Funguaje?
Ndio.
On your way. On your way. On your way.
Ndio.
On your way.
Ndio.
Something will come to be alive.
Amina. Yes.
Praise God.
Amen.
Punga mkono wako juu kama zoka bahanda.
Yes.
Riado shiki bezia.
Yes.
Lako saka yanda.
Yes.
Naona watu wa maana mahali hapa.
Amen.
I see people here.
Amen.
Naona watu wenye heshima.
Amen.
Wenye maisha bora.
Amina.
Wenye heshima bora. Wametoka.
Ndio. Jesus.
Eti wanatuambia Africa ni third world country. Watu wapumbavu wao.
Amen.
Sikia nyinyi.
Ndio.
We are not third world, we are the first world.
Yes.
Thank you, Jesus.
Amen.
Tunakataa. We refuse to be a third world.
Yes. Yes.
We are the first world.
Yes.
Sisi ni wa kwanza.
Amen.
Wazungu wasitudanganye hapa. Huo pumbavu tunakataa. I'm third world. We are the first world.
Amen.
We are the first world.
Yes.
We are the first world.
Yes.
We are the first world.
Yes.
We are the first world.
Amen.
Angalia. Wanavyotudanganya.
Ndio.
Wanatufunga. Tunafungika.
Hao.
Tunaambiwa ninyi ni ulimwengu wa tatu. You are third world.
Wow.
Waambie ninyi ndio third world. We are the first.
Amen.
We are the first here.
Amen.
We are the first here.
Amen.
Ukienda Ulaya. Tunaenda Ulaya. Unaona kama vile Ulaya is beautiful, Marekani is good. Tanzania is beautiful.
Amen.
It's good.
Yes.
We can change our nation.
Amen.
We can change our land.
Amen.
Praise God.
Yes.
Are you listening?
Amen. Yes.
Mimi Angela ni mzee wa kijijini.
Ndio.
Siwezi kuendesha baskeli.
Kabisa.
Siwezi kuendesha gari. Mimi baskeli najua.
Ka.
Punga mkono wako juu. Mimi sijasoma.
Ndio.
Sijaenda shule.
Sijaenda shule.
Sijasoma.
Sijasoma.
Kwa hiyo sina maisha.
Sina maisha.
Waulize kama wasomi nilikuwa matajiri, basi Mo angekuwa na PhD. Praise God.
Amen.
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 You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
Hakuna uhusiano wa kusoma na kufanikiwa.
Yes.
Kuna uhusiano wa kujua upako ulionao na kufanikiwa.
Amen. Jesus.
Praise God.
Amen.
Waliogundua sayansi walifundishwa na nani? To be honest. To be honest. Waliogundua sayansi tunasema hizi walifundishwa na nani? Yule wa mwanzo alifundishwa na nani? It was inborn.
Yes.
It was anointing upon them.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nani anaelewa nachongea? Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka kujua.
Nataka kujua.
Nafanyia upako wangu kazi.
Na ufanyie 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 upako wangu kazi.
Hear me. I got to realize I went to school, which is good. Nenda shuleni is good.
Yes.
Kasoma degree is good.
Yes.
Kasoma master is good.
Yes.
Si ndio?
Amen.
Hapa na apply degree. Natopa kwa master.
Hapana.
Natabiri kwa PhD.
Hapana.
Eh? I prophesy by anointing upon my life.
Yes.
I do miracle because of anointing upon my life.
Amen.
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 You get my point?
Amen.
Nilikuwa naangalia wafanyabiashara wengi.
Yes.
Most of them hawajaenda shule sana.
Amen.
Ila waajiriwa wengi wana madigrii na ma PhD.
Yes.
Angalia.
Kweli.
Uongo kweli?
Ukweli.
Ni wewe jamaa mmoja ana kampuni kubwa. He. Ambia prophet, mimi nishaenda form 4 nikafeli. Nilipofeli form 4 nikaanza biashara, ndio hii kampuni hiyo. Praise God. You get my point?
Amen. Amen.
You get my point?
Amen.
Mwambie jirani yako maisha yangu yanabadilika.
Maisha yako yanabadilika.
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 Natoka kwenye jamaa zangu.
Natoka Kwenye jamaa zangu.
Sitofanya vitu kama jamaa zangu.
Sitofanya vitu Kama jamaa zangu.
Sitoishi kama jamaa zangu.
Sitoishi kama jamaa zangu.
Nitakuwa juu yao.
Sitakuwa juu yao.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Praise God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Anointing.
Anointing.
Upako.
Upako.
How to create anointing. Nimekwambia you are anointed. Yaani wewe una upako tayari. Praise God. You are anointed. Kitakachokufunga ni jamaa, nyumba Amen.
Zako. Ya babako. Amen.
Nani? Nyumbani kwetu kuna sukari, sukari inaua watu.
Nchi yako.
Ndio, ni wao sio wewe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nyumbani kwetu sina mtu wa kumsaidia. Mimi sihitaji mtu wa kunisaidia.
Amen.
I remember nilipomaliza shule form 4, watu wote walikataa. Na namshukuru Mungu. Hakuna mtu alinisaidia kusoma shule. Nilitafuta form 6 mwenyewe. I know. Amen.
Amen.
Nikaenda chuo mwenyewe myself. Nikamaliza mwenyewe. Nilisema Mungu nashukuru mamangu amenizaa na baba. I know what takes. Maadamu na nguvu ndani yangu, there is something. It produces everything in my life.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yaani Mungu anataka hicho alicho huo upako ulionao uanze kudhihirika mbele za watu.
Amen.
Uanze kutokea mbele za watu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Uanze kutokea.
Amen.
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 Uanze kudhihirika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anamwambia mwanamke Mshunami, Msepta, amlishe nani? Elia. Anamwambia Elia, una njaa, nenda mwanamke akakulishe. Elia akapeka step, akaenda kutana na mwanamke nani? Mjane. Mwanamke mjane akampa chakula, unga kidogo alichokuwa nacho na mafuta kidogo, akampa yeye. Oh my God, akampa Elia. Sema eh? Elia akala ugali na mafuta kidogo. Yule mwanamke kwa kuamini kutoa alichonacho kidogo kikafanya chupa zijae, vyombo vijae miaka kadhaa. Mwanangu yemi, hiyo 150,000, 70,000, 20,000 hiyo. Siku ukisema I can provide to that business, utapata connection ya watu wakina Elia.
Amen.
Utakutana connection ya watu kama wakina Elia.
Amen.
Kutoka 50 itakuwa milioni.
Amen.
Kutoka milioni itakuwa milioni 10.
Amen.
Utapokubali ku take it as an action.
Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Wangapi wanaelewa? Huyo mama alipokwisha kuitoa kuprovide, aliamua kufanya transaction, kufanya biashara. Nakupa Elia hii kidogo, unipe kikubwa. Huyu mama alikuwa anajua biashara, akatoa unga kidogo na mafuta kidogo, akajaza vyombo. Wewe unaogopa hicho kidogo ukitoa. Give it to the business.
Amen.
Punga mkono wako juu. Are you ready?
Amen.
Are you ready?
Amen.
Baba, nataka mtaji kuanza biashara ya milioni 50.
Ndio.
Una shilingi ngapi? Na shilingi 100,000 tu. Hiyo 100,000 ukitransact.
Yes.
Praise God.
Amen.
Itazaa milioni 1.
Amen.
Itazaa milioni 2.
Amen.
Itazaa 10.
Amen.
Itakuja 50.
Amen.
Maisha yako yamebadilika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nabadilika leo.
Nabadilika leo.
Natoka.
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 Wakati wanasema uchumi wa duniani ni mgumu, ni wa kwao, wa kwetu sio mgumu.
Amen.
Tutafanikiwa.
Amen.
Wakati wanalia njaa, sisi tunakula. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Nani anachoongea?
Mwambie jirani yako mwaka huu, hiki kipindi cha pili.
Mwaka huu hiki kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza inawezekana nimefungwa 1-0.
Kipindi cha kwanza inawezekana nimefungwa 1-0.
Lakini sasa hivi nafunga 3-0.
Lakini sasa hivi nafunga 3-0.
Napiga bao za kutosha.
Napiga bao za kutosha.
Hii awamu ya pili, kipindi cha pili, dakika 45 zilizobaki, mwaka kuisha, you must do something.
Hii awamu ya pili, kipindi cha pili. Amen.
You must do something. You must come with something.
Amen.
Lazima uje na kitu.
Amen. Amen.
Lazima kutokee kitu. Uje na jambo.
Amen.
You must do something.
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 Amen. Something.
Praise God.
Amen.
I talk to somebody.
Yes.
You must do something.
Amen.
You must do something.
Amen.
Mazingira yasikufunge.
Yes.
Jamaa asikufunge. Njia yako isikufunge.
Eh.
You must do something.
Ndio. Something. Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe. You are already anointed.
Yes.
You are anointed.
Yes.
Umeumbwa kufanya biashara China, Japan, Dubai, kufanikiwa.
Ndio. Eh.
You are made to be.
Yes.
Sema
Amen. Aha.
Punga mkono wako juu. Samueli wa kwanza 16:13.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Akamtia mafuta nani? Angalia Daudi anatoa mafuta kwa mara nini? Ya kwanza. Katikati ya ndugu zake.
Zake.
Kuna swali ni somo jingine sintolifundisha. Kwa nini awe Samuel Daudi katikati ya ndugu?
Zake.
Come out in your brother. Ayo mafuta akatoka akaenda Rama. Praise God. Ayo mafuta yakuwa mafuta alikuwa anatengwa kutoka kwa ndugu zake. Praise God. Come out in your brother. Amen.
Amen.
Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4.
Samueli wa pili 2:4.
Ndio.
Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda.
Sasa angalia, Daudi anatoa mafuta mara ngapi?
Pili.
Ya pili. Katoa na Samueli. Sasa ametoa nani?
Watu wa Yuda.
Na wazee watu wa Yuda. Praise God.
Amen.
Nitakupa siri ya hayo mafuta. Namba 3, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3.
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3.
Ndio.
Basi wazee wote wa Israeli
Basi wazee wote wa Israeli.
wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Na wao wakamtia nini?
Mafuta.
Mara ngapi?
Amen.
Nitakupa siri kwani walimtia mafuta mara 3. Praise God.
Amen.
Nitawapa siri ya mafuta mara ngapi? Mara 3. Praise God. I'll teach you something. I'll teach you. Nitakupa siri. Hey. Kwani walipitia mafuta mara 3? Amen. Na nimekwambia David was anointed. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 30.
Toka 30 kuanzia 22.
Ndio.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia,
jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho.
ngoja kwanza. Atoe nini? Kwanza atoe
Manemane mbichi
manemane nini mbichi? Manemane ni nini? Amji manemane. Haya, atoe nini? Manemane mbichi. Kiasi gani?
500. Kwanza jitwalie manukato yaliyo bora.
Kwanza achukue manukato. Manukato ni nini? Perfume. Haya, perfume. Chukua perfume ya jela.
Jitwalie manukato yaliyo bora,
Perfume nzuri ya shilingi 100,000.
manemane mbichi shekeli 500,
Manemane yenye uwezo wa shilingi 500.
na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho,
Na uchukue mdalasini mwenye harufu nini? Unajua mdalasini? Tunaona kwenye chai mdalasini. Mdalasini.
yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, kane
Nini? Kane maana nini? Twende.
shekeli 250, na kida shekeli 500, kida
Na nini? Kida ni nini?
Itabidi nianze kufundisha shekeli nini, mane mane, mdalasini na kida nitafundisha, si ndio? Na kida ya saba hiyo,
Kwa kuiandama shekeli mahali patakatifu na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5
Ndio. Uchukue mafuta nini?
ya zeituni.
Mnafahamu? Hayo mnafahamu kwa sababu tunatumia mara kwa mara kwa watu watumishi, ndio? Uchukue na mafuta nini? Ya mzeituni, vibaba vingapi?
Zeituni 5. Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu,
Hayo utayafanya kuwa mafuta nini? Ya kutiwa matakatifu.
ya kutiwa, na marihamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato,
Na marhamu, si ndio? Nishafundisha marhamu.
yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa,
Yatakuwa ni mafuta,
ya kutiwa,
yatakuwa mafuta nini?
ya kutiwa,
Ukichanganya hivi vitu vyote, ukishachanganya hivi vitu vyote ukachanganya, yatakuwa ni mafuta nini?
matakatifu ya kutiwa.
Matakatifu ya kutiwa.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo.
Sasa anayetengeneza hayo mafuta ni nani? Sio Mungu. Angalia hizo chemistry hizo. I want something to, I want the person to, nataka mtu alene kitu. Nataka mtu alene something. Oh my goodness, Father. Baba, saidia hawa watu hawa. Nilikuwa naona mtu mmoja anajifunza sabuni, kutengeneza sabuni. Si ndio? Najua kutengeneza sabuni ya maji. Najua kutengeneza sabuni ya maji.
Pastor Janet.
Pastor Janet iko wapi? Aya, njoo, kimbia. Kimbia Glory. Okay. Kimbia, kimbia, kimbia. Njoo mtuambie mafuta. Okay, njoo na wewe. Okay. Unajua kutengeneza sabuni eh? Tuambie unafanyaje?
Unachukua maji unapimia kama ni lita 20, unachukua maji haujazi mpaka juu ya ndoo kabisa, unaweka waliko mstari. Unachukua
Nini?
sulfonic,
Sasa sulfonic kwa mtu mwingine ndio kida tuliyosoma, haielewi. Anachukua nini? Mnaifahamu sulfonic? Sasa ndio utajua kwamba wewe unaishi kwenye ulimwengu mwingine. Bwana apewe sifa. Sulfonic
sodashi, sodash.
nini? Sodash. Mnaifahamu? Amen.
Kuna glycerin, kuna alkatu na rangi, chumvi, chumvi ya mawe,
Glycerin. Nini? Alkatu na rangi, chumvi, chumvi ya mawe,
perfume.
Perfume. Ya, angalia mama atengeneza upako hapo. Akitoka hapo unanao unatoa uchafu wako. Kumbe kuna mtu pale ametengeneza kiwanda. You get my point? Anajua kumix vitu vikaja vikatoa uchafu kwenye nguo yako. Uongo kweli?
Kweli.
Unatoa, unafulia nguo inatoa nini? Uchafu. Kumbe ni mama mmoja amejua kuchanganya kitu cha kuleta maajabu kwenye society.
Yes.
Hivi kuna mtu anapata ananichongea?
Amen.
Sasa huyu kwa wengine angekuwa peke yake Tanzania. Sawa? Akasema mimi na upako. Amen. Ninatengeneza vitu ukiwa kwenye nguo yenye doa vinatoka mawili. Kama una akili ungeweza mchawi, si ndio? Kwa inakuwa kwaje? Ni nawe hivi haraka haraka uchafu utoke. You get the point? Kumbe ana knowledge ya kumix, ya kuchanganya vitu vikatokea nini? Vitu. Praise God.
Amen.
Usiondoke, msiondoke. Soma pale.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo na hilo sanduku la shuhuda.
Sasa, oh my goodness. Hema ya kukutania ilikuwepo, haikuwepo? Imeshafanywa hema ya kukutania. Tayari hema ipo, ni ya kukutania. Amen.
Amen.
Sanduku la ushuhuda lipo tayari, limeshafanywa kuwa sanduku la ushuhuda, ilishafanywa kuwa hema ya kukutania, lakini inahitajika ipakwe kitu kingine Na hicho kitu kingine kimetengenezwa na mtu fulani. Kuanzia leo utaanza kutoa pepo. Hapana. Huyu tayari ana upako wa kutoa nini?
Pepo.
Pepo.
Yes.
Ameumbwa kutoa nini?
Pepo.
Pepo. But there is something needed. Ndo gari limeumbwa V8, limeshatengenezwa kuwa V8, linahitaji petroli lianze kutembea. Are you listening?
Amen.
Kwa akasema upake hema ya kukutania. Na nini? Na sanduku la ushuhuda. Endelea chini usikie.
Mafuta hayo na hilo sanduku la ushuhuda na hiyo meza na vyombo vyake vyote
Ndio. Hata meza. Wewe fikiri meza hii imeshakuwa meza, lakini inahitaji pako nini? Mafuta na vyombo vyake vyote.
na kinara cha taa
Kinara kimeshakuwepo, kina taa, lakini shida kinapakwa nini?
na
Mafuta na
Mafuta.
vyombo cha taa na vyombo vyake vyote
kinara cha taa na vyombo vyake vyote. Vyombo vishatengenezwa.
na madhabahu ya kufukizia uvumba
Na hiyo madhabahu ya kufukizia uvumba utaipaka.
na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote na birika na tako lake.
Ndio. Ndio.
Nawe utavitakasa vitu hivyo
Nao utavitakasa vitu hivyo
ili viwe vitakatifu sana
ili viwe vitakatifu sana.
sana.
Hivi vitu ni vitakatifu tayari. Oh my God. Hivi vitu ni vitakatifu tayari. Tayari vitakatifu. Bwana apewe sifa. Tayari vitakatifu, tayari they are holy. But ni vitakatifu vyote hapa. Ila tunahitaji viwe vitakatifu sana. Praise God. Ni vitakatifu tayari ila sio sana. That's why unafanya biashara hiyo sio kubwa. Amen. Leo tunahitaji uwe mfanya biashara mkubwa. Kwa tukipaka mafuta tunataka itokee sana. Inaeleweka vizuri eh?
Amen.
Yaani wewe una sana, una upako wa kuwa mfanya biashara, wa kuwa kiongozi, si ndio? Wa kuwa mtu fulani, ila sio sana. Kwa tukipaka mafuta tunahitaji uwe sana. Na kwa nini upako mafuta? Anayekupaka mafuta, anayetengeneza mafuta, anayetengeneza mafuta.
Yes.
Sema
Uh-huh.
Mwenye uwezo wa kutengeneza mafuta ni yule mwenye uwezo wa sana. Praise God. Anatengeneza mafuta kuwafanya wengine wawe nini?
Sana.
Sana. You get my point?
Amen.
Malizia chini usikie, pengine utanielewa vizuri.
Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana.
Ndio.
Tena kila avigusavyo vyombo vile kitakuwa kitakatifu.
Thank you. Naeleweka vizuri. Yaani lengo la kupaka mafuta hivi vyombo ni kwamba njoo. Fungua pale, fungua vizuri pale. Naomba neno mstari wote. Njoo. Yeye atengeneza sabuni. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa
Kitakatifu.
kitaka.
Tifu.
Huyu akuwa mtakatifu. Amen.
Amen.
Lakini huyu nini?
Takatifu.
Asitaka utakatifu uendelee. Amen.
Amen.
Tutampaka mafuta mtakatifu sana ili hata ya kwake yeye isipungua. Amen.
Amen.
Sasa huyu anakuja anamgusa huyu. Akishamgusa huyu, hata huyu amekuwa mtakatifu. Kuna watu hapa mnafanya miujiza na ishara si kwa sababu na uwezo huo, ni kwa sababu umekaa karibu na mimi, umenigusa, umekuwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna watu hapa hamkufaa kuwa mfanya biashara kabisa kabisa, ila kuna mfanya biashara mmoja ulikaa naye. That's why hata viongozi wa serikali yeyote atasema jamani, nataka connection, si ndio?
Unataka kukutana na mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri. Unajua ukishakuwa na waziri tayari kuna kanafasi fulani utakapata kawa kila achigusacho awe mtakatifu.
Yes.
Naongea mtu ananielewa hapa?
Amen.
Naeleweka vizuri eh?
Amen.
Naeleweka vizuri eh?
Amen.
Kwa kuna mtu hapa, yani kitendo cha kukaa na prophet, kuna upako unaingia wako prophetically, utashangaa mambo unasema yanatokea.
Amen.
Why? Kwa sababu na wewe utakuwa mtakatifu.
Yes.
Kila kivigusacho, kila kivigusacho chochote cha aina yake kitakachovigusa kitakuwa kitakatifu. Hapa ndipo anointing inavyotembea. The same kwa wachawi. Kuna watu hapa ni wachawi lakini hawajawahi kubeba ungo. Ile usiku nakaba watu. Hawajawahi kusema, wanasema jamaa, mtu akwambia huyu jamaa ni mchawi, si ndio? Na ukimwangalia jamaa, mbona sio mchawi? Dada shangazi fulani ni mchawi. Na inawezekana kabisa hajawahi kula nyama hata kupaa. Lakini kumbe mama shangazi huyo alishakaa na bibi yake alikuwa mchawi. Kitosha kumgusa. Kawaje? Praise God. Kwa kuna watu hapa sasa hivi maisha yenu yameharibika kwa sababu kuna watu mliwagusa, mlikuwa nao karibu, na wewe ukapokea upako ule ule wa umaskini. Praise God.
Amen.
Kwa mwingine hapai kabisa, lakini ushangaa kila anachokifanya kinakufa. Amen. Kumbe ameshagusa mtu mwenye upako wa mauti. Wangapi wanaelewa? Naeleweka vizuri eh?
Amen.
Asa anasema upake mafuta, kila kivigusacho kitakuwa kitakatifu. Kila kivigusacho kitakuwa kitakatifu.
Tifu.
Kila kivigusacho. Lengo la kuweka upako hicho ni kwamba huyu akigusa awe mtakatifu, akija mwingine akagusa awe mtakatifu. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Maisha yangu yanabadilika leo.
Maisha yangu yanabadilika leo.
Maisha yangu yanabadilika leo.
Maisha yangu yanabadilika leo.
Leo nakutangaza kuna vitu vitakatifu utavigusa miezi hii.
Amen.
Maisha yatabadilika, utapokea the same anointing.
Amen.
Mungu akuinue mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa umguse.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nasema uguse mfanyabiashara mmoja.
Amen.
Uguse kiongozi mmoja.
Amen.
Uguse tajiri mmoja.
Amen.
Uguse bosi mmoja.
Amen.
Uguse mtu mmoja.
Amen.
Kila kigusacho kitakuwa kitakaa
Amen. Tifu. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Unahitaji mwezi huu uguse bosi mmoja.
Amen.
Nasema uguse bosi mmoja.
Amen.
Utakuwa kama yeye.
Amen.
Kila kigusacho kitakuwa kitakaa
Tifu.
Ina mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nakwenda kufanya kutengeneza mafuta.
Nakwenda kutengeneza mafuta.
Kila atakayetazama
Kila atakayetazama atavutika, Atakuwa safi.
atavutika, atakuwa safi. Kila atakayegusa pale, kila mteja atakayekuja atanunua biashara.
Kila atakayegusa Atanunua biashara.
Kila boss atakayekuja atanisifia.
Kila mmoja atakayekuja Atanisifia.
I'm gonna do something.
I'm gonna do something.
I'm gonna do something.
I'm gonna do something.
I want somebody to pray now. I'm gonna do something in my office.
I'm gonna do
I'm gonna do something in my family.
I'm gonna do something.
Even my husband will be astonished.
Yes.
I'm gonna do something right now.
I'm gonna do something.
I want somebody to pray.
I'm gonna do something.
I want somebody to confess right now.
Baba, naenda kufanya kitu.
I want somebody to pray.
Nakwenda kufanya kitu cha kipekee.
You can do anointing.
Nakwenda kufanya kitu cha kipekee.
You can make anointing. Pray right now.
Baba, nakwenda Baba, nakwenda kufanya kitu cha tofauti.
Riakadesha Omba, paza sauti.
Baba, nakwenda kufanya kitu cha tofauti kwa jina la Yesu.
Mabosi wako wakiona, watasema nani kafanya haya?
Kila aonaye atashangaa.
Makadesha.
Baba, nakwenda kufanya kitu cha tofauti.
Paza sauti,
Nakwenda kufanya kitu cha tofauti kwa jina la Yesu. Naenda kutengeneza mafuta yangu Baba, naenda kutengeneza mafuta yangu Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafuta ya viwango vya juu, mafuta tofauti. Kila atakayetazama rapata yakaraba atayatamani Jehova.
Kila atakayenigusa atapokea sawa sawa. Naenda kutengeneza Bwana kitu cha tofauti, naenda kutengeneza Baba kitu cha tofauti kwa jina la Yesu. Kila atazamaye atavutiwa nacho, kila anayetazama atavutiwa nacho kwa jina la Yesu. Na kwenda Baba kutengeneza kitu cha tofauti, naenda kutengeneza mafuta yangu mwenyewe, naenda kutengeneza upako wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda Baba kwa jina la Yesu, ndani ya miezi Baba nafanya kitu cha tofauti ndani ya miezi iliyobakia, rabatea mahandesia, nafanya kitu cha tofauti, nafanya kitu cha tofauti, nafanya kitu ambacho kitawashangaza wengine, kitawashangaza wengine, kitawashangaza wengine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natengeneza upako wangu, natengeneza upako wangu. Kila atakayenigusa atapokea sawa sawa, atapokea sawa sawa, atapokea sawa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naenda kutengeneza, naenda kutengeneza Yehova. I'm ready my Lord, I'm ready Jesus, I'm ready my Lord, I'm ready to do in the name of Jesus. Niko tayari Baba kutengeneza, niko tayari kufanya, naenda kufanya leo, naenda kufanya leo kwa jina la Yesu. Baba, naenda kufanya kitu cha tofauti, kitu cha tofauti, kitu cha tofauti kitakachowashangaza wengine, kitakachowashangaza wengine. Naenda kufanya kitu cha kiwango cha juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kutengeneza upako wangu mwenyewe, naenda kutengeneza mafuta kwa jina la Yesu, mafuta ya biashara kubwa, mafuta ya ndoa bora, mafuta ya utumishi wa viwango vya juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila atazamaye, kila atazamaye ataona utofauti, ataona utofauti. Nitatofautishwa nao, nitatofautishwa nao. Uzuri wa kwangu utakuwa bora, uzuri wa kwangu wa viwango vingine, viwango vya juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kutengeneza Baba, naenda kutengeneza Jehova, mafuta yangu, upako wangu, mafuta yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naenda kutengeneza, Baba, naenda kutengeneza, naenda kutengeneza Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natengeneza Jehova, natengeneza Jehova, natengeneza Jehova kwa jina la Yesu. Lazima waone uzuri, lazima waone utofauti kwa jina la Yesu. Kila atakayetazama atatamani kuwa kama jinsi nilivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naenda kutengeneza. Yesu, naenda kutengeneza. Baba, naenda kutengeneza kwa jina la Yesu. Naenda kutengeneza Bwana mafuta yangu Jehova, mafuta yangu Jehova, mafuta yangu Jehova, mafuta ya utumishi, mafuta ya huduma, naenda kutengeneza kwa jina la Yesu. Watatazama hawataelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kutofautishwa nao, naenda kutofautishwa nao kwa jina la Yesu, kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu. Kila wakitazama hawataelewa, wakiangalia hawatajua imekuwaje kuwaje kwa jina la Yesu. Baba, naenda kutengeneza, naenda kutengeneza mafuta yangu, mafuta yangu, mafuta yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapata yakaraba, yakaraba baba, yakataraba baba, yakataraba baba, repatea maha, repatea maha, repatea maha, yakarabas, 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 yakarabas.
Riboshaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kutengeneza, naenda kutengeneza mafuta
You Jesus. Thank you Jesus. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, Mungu wangu uliye hai. Naombea watu walioko mahali hapa sasa. Akasema kila kivigusacho kitakuwa kitakatifu. Jesus, give them a knowledge and a wisdom. Kila kivigusacho kitakuwa kitakatifu. Kila kivigusacho kitakuwa kitakatifu. Hata kama sio kitakatifu, kikishagusa hiyo meza kitakuwa kitakatifu. My God, wape watu hawa kutengeneza upako wao wenyewe. Let them create their own anointing right now. Father, let them be identified by a certain anointing upon their life. Wameshafanywa kuwa meza. They need the anointing right now. They have already made an altar. Madhabahu imeshafanywa, inahitaji mafuta, ila kila igusayo awe mtakatifu. Wameshafanywa kuwa wafanyabiashara. Baba, Roho wa Bwana tembea sahihi, wapake mafuta kila waonao hawatambue. Mandadoka kadadosh rakabada shakabaka. Roho wa Bwana tembea sahihi, Roho wa Bwana tembea sahihi, tembea sahihi, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Kila waonao hawatambue, tembea sahihi. Manda zakabanda. Yesu alikuwa ameumbwa kuwa Yesu. He was made to be Jesus, but the anointing came upon him. Kila aliyemkaribia alipona. Father, make them now. Kuna nguvu ya ajabu inatembea sahi. Kuna nguvu ya ajabu inatembea. There is the power of God. The power of God. Kuna nguvu ya ajabu inatembea. Inakuinua hapo ulipo saa hii. Inakuinua na kuwa kiumbe kingine. Kila atakayekutazama atakuwa na meza ya kawaida. Waliona ni meza baada ya mafuta. Aliyeigusa ile meza akawa mtakatifu. My God, receive such anointing. Receive such anointing. Pokea huo upako sahihi. Pokea huo upako sahihi. Pokea, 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 pokea. Touch. Take it. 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 The anointing is moving. Anointing is moving. Anointing is moving. Upako unatembea sahihi. The angel is there. Upako unatembea sahihi. Upako unatembea sahihi. Take it. Take it. Take it. Pokea. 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 My God. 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 Mandaga baba. Pray, pray. Riagadoshikia. Rapaketa. Rapaketa. Pray, pray, pray.
I receive the anointing. I receive the anointing. Napokea huo upako. Napokea huo upako. Napokea huo upako. Napokea huo upako. Naupokea. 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 Ninapokea. Ninapokea. Ninapokea huo upako. Hayo mafuta napokea leo. Napokea leo. Napokea. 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 Napokea kwa jina la Yesu. Ninapokea. Ninapokea. Ninapokea.
Ninapokea, ninapokea katika jina la Yesu. Orabashandaraba, ninapokea, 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 ninapokea.